Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na story mpya kabisa ambayo imekuwa ikitrend huko mitandaoni. Bwana, hii ni story ambayo inamuhusu Harmonize Konde Boy. Harmonize bwana ameamua kununua, ame-import, ameleta pikipiki nyingi tu pamoja na kuna pikipiki na zile skuta za kubebea mizigo zile. Zote hizi ni pikipiki tunaweza kusema hivyo, lakini sasa hivi zilivyofika tu Dar es Salaam siku ya jana zikawa zinakuwa assembled, yani zinapangwa. Unaona, lazima uunganishe nini ndio mambo mengine yaendelee. Hii bwana ni kutokana na kwamba kuna project ambayo leo ndo tumepata majibu, maana jana tulivyoona tulikuwa hatujajua kwamba what is going on, ni kwamba Harmonize anataka kugawa tu hizi pikipiki au vipi, lakini leo baada ya kufuatilia ile swala kwa ukaribu na yeye mwenyewe pia kufanya press conference na waandishi wa habari, ndo tumekuja kugundua kumbe okay, Harmonize bwana kumbe ana sababu ya kufanya hivi, na sababu ambayo imemfanya Harmonize kufanya haya ni kwamba anataka hizi ni pikipiki ambazo zinahusiana na kampuni yake mpya kabisa ya kubeti. Hii ni kampuni yake ya kubeti inaitwa Bukua Mamilioni. Umeona eh? Hiyo ni kampuni ambayo leo ndo ameitangaza rasmi, na katika matangazo ambayo ameyafanya kuhusiana na hiyo kampuni ni kwamba Harmonize ameelezea mambo mengi sana, lakini moja kati ya vitu ambavyo tumekuja kunotice ni kwamba ukiwa una beti katika hiyo kampuni yake mpya kabisa ni kwamba kuna uwezekano wa kushinda vitu tofauti tofauti ikiwemo na hizo pikipiki. Kwa hiyo ameleta pikipiki kwa ajili ya washindi ambao watajishindia hizo pikipiki katika kampuni yake hiyo ya kubeti. Lakini pia vile vile alikuwa na show baada ya kumaliza press conference, Harmonize ana show kule Mbagala leo, na katika ile show ameahidi kwamba atatoa vile vile baadhi ya pikipiki kwenda kwa mashabiki zake ambao watajishindia pale pale live Mbagala. Umeona bwana? Kwa hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa ameshare hiyo video katika ukurasa wake wa Instagram, lakini akaiambatanisha na caption, ambapo caption na yenyewe pia inajielezea kuhusiana na project ambayo inakuja hivi karibuni kutoka kwake pamoja na kampuni yake hiyo ya kubeti. So kitu ambacho tumenotice bwana ni kwamba Harmonize katika ujumbe ambao ameuweka katika caption bwana, unasomeka hivi. Nataka nikusomee ujumbe ambao Harmonize ameuweka katika caption baada ya kuposti hizo pikipiki wakati ziko imported hapa Tanzania. Ameandika kwamba bwana, ninaposema vitu vizuri vianzie home basi namaanisha. Harmonize ameandika hivyo, akaendelea kusema kwamba kwa kiasi kikubwa sana natambua jinsi mtaa unavyonisapoti, hata huu ubishi niliokuwa nao nyinyi ndio mnaonipa jeuri. Unaona? So Harmonize hapa anawapa shukurani, yani kwa namna moja au nyingine ni kwamba anawapa shukurani mashabiki zake jinsi ambavyo wanamsupport. Akaendelea kusema kwamba siku mkilogwa mkaamua kunitupa sitokuwa Konde Boy tena, ni vile tu mmekuwa wengi. Mmekuwa wengi, kwa hiyo kurogwa wote ni ngumu, na hapo ndipo ninapoponea. Ameandika hivyo. Yani hii ni kwamba anasema kabisa wazi kwamba iwapo kama mashabiki zake wakiamua waache kumsapoti basi yeye sio Konde Boy, na hata mtu akiamua kuwaroga mashabiki waache kumsapoti basi inakuwa shida. Lakini sasa tatizo ni kwamba wako wengi, hata kama mtu akisema kwamba kuwaroga wote inakuwa ni ngumu, kwa sababu Harmonize ana mashabiki wengi sana. Akaendelea hapa Harmonize kuandika kwamba hapo ndipo ninapoponea, ni ngumu, na hapo ndipo ninapoponea, mpo wengi sana mnaoniunga mkono. Anyway, kesho Mbagala ni mziki na maokoto, fika mapema pale za Kiemu, wanangu wa bodaboda, bajaji, nyinyi ni kama wazazi kwangu, kesho nitawafurahisha. So hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Harmonize kwamba alikuwa na hiyo tende, alikuwa na hiyo plan kwa ajili ya kwenda kutoa shukurani. Kwa hiyo kuna pikipiki ambazo atagawa kwa watu, madereva wa bajaji, vijana wa bajaji na madereva wa pikipiki. Lakini pia vile vile ameshawasanua waandishi wa habari kwamba katika betting company ambayo ameianzisha hivi karibuni ni kwamba kutakuwa kuna hiyo pia stage ambayo watu watakuwa wakishinda wanachukua pikipiki, au ukishinda unachukua skuta kama hiyo ya kubebea mizigo au pikipiki za kawaida. Umeona eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo sasa hivi bwana, kupitia kampuni ya Harmonize ya kubeti unaweza ukajishindia vitu mbalimbali ikiwemo pesa na vyombo vya moto kama hapo unavyoona katika video. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho Harmonize mwenyewe alikuwa anawaambia mashabiki zake. Na hapa kuna Video kabisa, nataka usikilize kitu ambacho alichokuwa anakizungumza wakati video hiyo ameiposti katika Insta story yake, kwa sababu hizi zote aliziweka katika Insta story. Alikuwa anazungumza pia on the Insta story kuhusiana na project yake hiyo ya kubeti pamoja na give out ambayo atawapa mashabiki zake pale Mbagala siku ya leo.
Baba ndo mpya zitoka kwenye box eh? Ndo zinafungwa. Shii.
Wewe sasa hivi ungeenda kufungua gifu.
New kabisa.
Mzee anga ase viuno vinauma.
Saidi. Saidi. Hii mpya.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, na kuna peji nyingi tu hapa leo zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Nataka nikuelekeze hapa baadhi ya peji ambazo zimezungumza kuhusiana na hiki kitu ambacho Harmonize ameamua kukifanya, ambapo hapa kwa mfano kuna peji hapa ameandika kwamba Harmonize ameonyesha pikipiki na bajaji anazoenda kuwapa mashabiki zake kama zawadi katika tukio kubwa la kurudisha kwa jamii litakalofanyika Mbagala. Umeona eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo amekuja na kampuni, lakini pia vile vile at the same time kampuni hiyo ya kubeti itawafanya watu watakaoshiriki watajishindia vitu, lakini pia vile vile katika uzinduzi wa kampuni hiyo katika show ambayo aliamua kuifanya pale Mbagala bure, ni kwamba pia atagawa pikipiki kwa mashabiki zake. Kwa hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na hapa kuna wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kitu ambacho Harmonize amekizungumza. Kwa mfano hapa kuna mtu hapa anaitwa Morientes ameandika kwamba mnyama Harmonize hamumjui nyinyi, mtu wa watu. Hiyo ndo Konde Gang. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana hivi kuna anayeuza. Okay, haya. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana hii ndo maana halisi ya neno Konde Gang for everybody. Umeona bwana. Kwa hiyo watu wengi sana kiukweli wamefurahishwa na hilo, na hii sio mara ya kwanza Harmonize kufanya vitu kama hivi. Amekuwa akijitoa sana kwa mashabiki zake mara nyingi. Konde Boy bwana amekuwa akijitoa kwa mashabiki mara nyingi sana, kuwapa zawadi, kufanya vitu fulani hivi kwa ajili ya kusaidia jamii sana mara nyingi. Hicho ni kitu ambacho tumeshazungumza sana kiasi kwamba huaga anawapaga cash kabisa akikutana na baadhi ya mashabiki zake ambao wana hali ngumu ya kimaisha nini, huaga Harmonize anawapaga cash pale pale, anawapa pesa face to face. Ni moja kati ya vitu ambavyo Konde amekuwa akivifanya recently, au tunaweza kusema kwamba mara kwa mara. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa siku hii ya leo. Tutakuwa tunakupa update zaidi kadri ya matukio yanavyozidi kujitokeza katika show hiyo ya Harmonize. Kwa hiyo endelea kuwa karibu nasi, hakikisha unakuwa karibu nasi, hakikisha unaweka maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na ku replay kila comment. Cha msingi zaidi ni kwamba weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na ku replay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu. Yaani hicho ndio kitu cha msingi zaidi, ili usio unapitwa na update zote tunazokuletea hapa Trend TV, unakuwa wa kwanza kabisa kupata update on time. Hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.